Tena Bwana, tunapokujia tukiwa na wingi wa shukurani, tukinyenyekea mbele zako masaa haya, na Bwana tukisema asante kwa wema wako na fadhila zako, kwamba umekuwa mwema kwetu tangia jana na umetuleta tena katika kusanyiko hili takatifu. Twasema asante na jina lako lipate sifa. Tunapoanza, tuongoze Mungu wetu, zungumza nasi, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Happy Sabbath. Happy Sabbath. Bwana Yesu asifiwe. Si kama ni mimi sisikii sauti ama nini? Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono kama tuko. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Ningependa kuwakaribisha kwa siku ya leo tuweze kujisikia nyumbani mwa Baba. Ningependa kushukuru Mungu sana kwa sababu ametupatia wakati mzuri kwa sababu ya kuhudhuria hii sherehe ya vibanda. Ningechukua fursa hii ndiposa niweze kuwakaribisha tunapoendelea. Ningependa kuona kwanza, tunashukuru kwa sababu ya wageni. Leo tumebarikiwa na wageni wengi na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hayo. Ningependa kuona wale wageni ambao hawajawahi hudhuria makambi haya tangu yaanze waweze kusimama, waweze kutusalimia. Tutajaribu kuenda kwa haraka kwa sababu ya wakati. Kwa hivyo nikikutaja, tafadhali uweze kusimama na uweze kutusalimia. Nimeona wageni wamesimama. Asanteni. Tumeona wageni kutoka Fairview District. Kwa sababu wamesimama, waweze kutupungia mkono. Mnawaambiaje? Kwa sababu ya hao wageni, Elder Keronji, hebu tusalimie. Hatujambo. Hatujambo. Asanteni sana. Ningependa kukaribisha wageni wa wale ambao wanatoka Motonyi, wageni wote na washiriki wote, muweze kusimama mahali mlipo, muweze kutusalimia. Ndio hao wamesimama, tuweze kupungia mkono. Asanteni kwa niaba yao. Elder Mosongo, salimie. Hatujambo. Hatujambo. Naambiaje? Karibu sana. Kanisa la Prison, nimewaona walikuwa wengi, waweze kusimama, waweze kusalimia. Prison Church ndio hao. Niliona Elder Bosco. Elder Bosco, tusalimie kwa niaba ya Prison Church. Hatujambo. Asanteni sana. Nimeona kanisa la Ororoito, waweze kusimama, waweze kutusalimia. Ororoito ndio hao, tusalimiane kwa hewa. Asanteni sana. Elder Kariuki, tusalimie kwa niaba ya Ororoito. Hatujambo. Asanteni sana. Tukuje kanisa la New Life Host, wote waweze kusimama. Nafikiria saa zingine kuna mtu alikuja hapa na hajasimama. New Life, kama wewe ni wa New Life uweze kusimama. Uzuri na wajua tu, kama utasimama nitaku. Ndio hao, wasalimiane kwa hewa. Asanteni sana. Elder Philip Matoka, tusalimie kwa niaba ya New Life. Hatujambo.
Asanteni sana. Tuko na Malaki. Tuko na kanisa kubwa ya Kisungu huko juu. Waweze kutusalimia, waweze kusimama wote. Sasa sijui kuongea Kisungu, ningeongea lakini nafikiria wataelewa. Ndio hao waweze kuwepo. Elder Chobo Gada tusamie. Amen. Asanteni sana. Waliacha Kisungu huko, hapa anatusalimia Kiswahili. Asanteni. Tuko na mgeni mwingine anaitwa Pasta wetu. Aweze kusimama mahali alipo aweze kutusalimia. Hatujambo. Asanteni. Na mgeni yeyote ambaye tumesahau, jisikie nyumbani mwa Baba. Nikikuja hapa mbele, before nikuja hapa mbele, niliona kwaya nyingine ilikuja hapa, na wao pia hatutawaacha waweze kusimama watupungie mkono. Nawaambia aje? Kiongozi wao atusalimie. Hatujambo. Asanteni sana. Nikikuja hapa mbele, ningependa kuanza na mwenye ako karibu na mimi. Atasimama, atasema majina yake, atasema chenye kimemleta hapa mbele, awasalimie, akae.
The Lord is good all the time. Majina ni Roda Alima. Key text nitaweza kuwasomea na Bwana aweze kuwabariki.
Unamwambia aje? Mnasema aje? Karibuni sana. Mwenye ako next, nitamwomba aweze kusimama, awave na smile na akae. Asanteni. Mwenye anamfuata vile vile atasimama, atatangaza majina yake, chenye anafanya hapa mbele, akae.
God is good.
All the time.
Hallelujah.
Amen.
Mungu wetu ni mwema, tuko kwa makambi haya. Najua wengi wanauliza huyu ni nani? Mimi ni mmoja wenu kwa wale ambao wako huko juu vichakani, na tutakuwa wengi, tutazidi kuwa wengi, tutakuwa marafiki. Kwa hivyo tunaomba kukaribishwa. Mmetukaribisha. Kwa hivyo niko hapa, naitwa Agnes Mwangi kutoka Sabbath School inaitwa Murwa, na tunazidi kubarikiwa. Kwa hivyo nimesimama hapa kwa sababu ya ombi kuu. Mungu atubariki.
Asanteni sana. Mwingine?
The Lord is good all the time. Blessed assurance, and Jesus is mine. I'm Faith Kamau, nachukua sadaka.
Asante.
Happy Sabbath, happy day. I'm Rosaline Children Sermonette.
Nawaambia aje wote? Nami naitwa Mosioma Wycliffe, nilikuwa nawakaribisha. Mwe na sabato njema. Kuanzia hapa program inaendelea bila interruption.
Chukue Biblia zetu. Kitabu ni Matthew 24 chapter 14. Nitasoma in English first. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. Kwa Kiswahili, Mathayo 24:14 inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Na Bwana aweze kulibariki.
Tutasimama wote, tusimame wote na nyimbo 160, 160 choristers, karibuni.
Watakatifu kesheni, watakatifu kesheni, sing. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za gonga, washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Piga mbiu, tangazeni habari ya ukombozi, ya mpole wa upendo, nayo nguvu ya msamaha. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Falme nyingi zaangushwa, panda ya saba hulia, tangaza neema yake kabla ya kupita saa. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Mataifa yapotea, nchi za jaa uchungu, Kristo anaharakisha, unabii unatimizwa. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Wenye dhambi njooni sasa, Kristo amewapatanishe, mbio twaeni neema, kitambo muda waisha. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje.
Jinsi tulivyo tuweze kumwamini Mungu na tuombe. Baba yetu uishie milele, katika jina lake Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, tunazidi kukushukuru na kukurudishia shukrani kwa njia kuu, kwa vile Mungu umeweza kuwa nasi tangia makambi haya yaanze. Baba, tumeona mkono wako, tumeona nguvu zako ambazo ni kuu sana, kwa sababu Mungu unazidi kuyajibu maombi yetu. Baba wa mbinguni, tumelishwa neno lako, tumezidi kufundishwa mahali hapa, na ndiposa Mungu tunasema asanti kwa kibali hicho ambacho umempea kila mmoja wetu. Asanti kwa sababu ya watumishi wale ambao umetupa. Asanti kwa maneno yote ambayo tunayasikia. Baba wa mbinguni, yazidi kukolea ndani ya mioyo yetu na yakaleta mabadiliko makuu, ili Mungu uweze kutukuzwa ndani ya maisha yetu.
Baba, tumeleta maombi yetu ambayo yako rohoni mwetu. Kuna wale wanaomba kwa sababu ya mahitaji tofauti tofauti. Mfalme Yesu, ulisema tukuite na utatuonyesha mambo makuu. Kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu Baba, na yale yote hata tumezidi kuomba hapo mbeleni, tunakushukuru na kukutukuza Mungu wetu kwa sababu utazidisha neema zako juu ya maisha yetu. Baba wa mbinguni, tukienda kulisikia neno lako, hasa vile ulisema siku ya jana ya kwamba nguvu kuu za ukombozi, Mungu utazidishia hizo nguvu zikaweze kubadilisha mioyo yetu kupitia Roho wako Mtakatifu. Kuwa nasi hata mwisho, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Bwana asifiwe. Huu ni wakati wa sadaka na wakaribisha choristers waweze kutuongoza. Nakaribisha ushers wenye wanatuongoza.
94, nyimbo za Kristo. Popote mashamba yaja tele. Sing.
Popote mashamba yaja tele nafaka pevu, popote yanga meupe bondeni na nyandani, wenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Wapeleke uchaoni, waende na jotoni, hata jua lishukapo, wakusanye popote, wenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Enyi wakazi wa Bwana, yaleteni mazao, na jioni ingieni kwake na furaha kuu. Mwenye mavuno twasihi upeleke
Loving and kind Father, tunashukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi na umetubariki na ambacho tumerudisha kwako Bwana. Tunaomba that you may give us willingness to give for your work all the time, Lord, and be with us now and forevermore. In the name of Jesus we pray. Amen.
Watoto? Nani anatuombea? Yule kijana kuja, wacha aombe. Haya,
Let's believe and pray. Oh God, bless us here. Start going to start our story. In Jesus' name I believe and pray.
asante Toto. So nataka tusome kidogo sermonette ya watoto, itakuwa summary kifupi sana. Tulipoanza tuliona sermonette ya kwanza ilikuwa inasema ya kwamba beautiful turns ugly. Tukaona na tunajua ni nini ilikuwa hapo. Jana tuliona nini? Ugly problems, beautiful solutions. Leo tunataka tuone jambo fulani inasema my beautiful Savior and Lord. Tunasoma nini leo? My beautiful Savior and Lord. Story itatoka katika kitabu cha Acts 16 verse 9 to 33. Story inatoka kitabu gani? Acts 16 9 to 33. Ninaanza story na mtu ambaye anaitwa Paulo. Paulo alikuwa ni nani? Mnamkumbuka Paulo? Alikuwa ni nani? Alikuwa anafanya kazi gani kwanza? Before hiyo alikuwa anafanya nini? Alikuwa anatesa Wakristo, lakini tunaona ya kwamba our beautiful Lord and Savior alimbadilisha. So tunaona huyu Paulo alipobadilishwa, yeye sasa alianza kufanya kazi ya Bwana. Alikuwa anahubiria watu na alikuwa anatembea akienda sehemu mbalimbali. Alikuwa anahubiria watu na alikuwa anahubiria watu kuhusu nani? My beautiful Savior and Lord, or my beautiful Lord and Savior, ambaye ni Yesu Kristo. So Paulo anapokuwa pale, siku moja akiwa analala, aliota ya kwamba alikuwa naona watu wanasimama, mtu anasimama na anasema ya kwamba kuja ukatuhubirie. So Paulo alikuwa katika nchi moja ambayo ilikuwa inaitwa Makedonia. Alipokuwa pale ameenda kufanya mahubiri zake kama kawaida, na watu walikuwa wamependa sana kusikiliza neno la Bwana. So walikuwa wanamtafuta, kuja kuja utuhubirie, kwa sababu walikuwa na kiu na nini? Na neno la Bwana. Alipotoka yeye, walikuwa na mtu mmoja rafiki yake pia katika imani, alikuwa anaitwa Silas. Ameenda pale, anakutana na watu, anafanya mahubiri zake, ana preach the good news about my beautiful Lord and Savior ambaye ni Jesus Christ. So alipokuwa pale kulikuwa na msichana mmoja ambaye ni kama alikuwa na mashetani. Na huyu msichana kuna watu walikuwa wanamtumia sana sana kwa sababu angeweza kutabiri, angeweza kutabiri vitu za uongo yenye shetani alikuwa anampatia. So tunaona ya kwamba watu ama mtu mmoja alikuwa anatumia huyu, angeletwa atabiri maneno yake, then watu walikuwa wanalipa pesa. So huyu msichana alipoona Paulo, spirit zake hazikukuwa na amani, alikuwa anasumbuliwa na hizo spirits, kwa sababu unajua kawaida ya kwamba shetani anaogopa nani? Mungu. So spirits zake zilikuwa zinamsumbua kwa sababu ya nguvu za nani?
Za Mungu ambayo ilikuwa ndani ya Paulo na Silas. Tunaona ya kwamba Paulo aliweza kuomba na shetani aliweza kufanya nini? Kuondoka. Wale watu ambaye walikuwa wanamtumia huyu msichana walikasirika kwa sababu sasa biashara yao yenye ilikuwa imenoga haingeweza kuendelea. Wakakasirika mpaka wakamshtaki Paulo. Paulo akashikwa akapelekwa jela. Mumewahi jua jela? Mumewahi enda huko? We ulienda wapi na ni siku gani? Hujakanyaga huko. Huko ukienda ukipelekwa, before uingizwe ndani unatandikwa. So Paulo na Sila walichapwa, wakapigwa, wakapigwa mpaka damu ilikuwa inatoka. So wanapelekwa pale, na hapo ukienda hakuna hata kiti, unasukumwa ndani. Wakasukumwa ndani, then mlango inafungwa, na hiyo room kuna nini? Kuna giza. Hata choo huwezi enda. Kuna kandoo wanafanya nini? Wanatumia hapo. Alafu chakula unaletewa kwa saa nyingine ya chuma, inakaa kama kikombe hivi na ni moto. Na mara nyingi ugali yao inakaa kama uji. Nyinyi mmewahi kunywa ugali ya uji? Umekunywa wapi? So hapo ni mateso. Kama ingekuwa mimi na wewe tungefanya nini? Tungesema nimewacha kuhubiri injili. Si tumesema hivyo, tungesema. Lakini sisi ni wa Mungu, tusiseme hivyo. Sawa sawa. So tunaona wale walipokuwa pale walikuwa wanaomba na walikuwa wanaimba, yani walimtukuza Mungu pale ndani. Umepigwa, umefungiwa mpaka unafungwa miguu minyororo, lakini wewe haujasikia vibaya. Bado walikuwa wanafanya nini? Wanahubiri na wakiimba. Tunaambiwa sasa nguvu za Mungu ilizidi nguvu za hawa maaskari. Mpaka tunaambiwa, tunapoendelea kusoma tunaona mlango wa gereza ilifanya nini? Ilifanya nini? Nani aliifungua? Hivyo ni kusema hata shetani anapojaribu kukufunga zaidi, Mungu atakufungua. So tunaona ikaendelea, yule ambaye analinda jela alipoamka akakuta ya kwamba mlango imefanya nini? Imefunguliwa. Akafikiria kitu cha kwanza, wafungwa wametoroka. Na wafungwa wanapotoroka basi hata yeye angeuawa, si ni kweli? But sasa yeye ameamuka akiwa na wasiwasi, anaona woi, nini imefanyika? But Paulo na Sila wakamwambia ya kwamba usijali, kwa sababu sisi wote tuko ndani, hakuna mtu amefanya nini, ametoroka. Tunaendelea kuona ya kwamba huyu mtu kwa sababu ya nguvu za Mungu, yule kijana ako wapi na ubatizo? Ako wapi? Yule alikuwa na ubatizo whatever, come forward. So tunaona ya kwamba kwa sababu huyu mlinzi wa jela alipoona ya kwamba nguvu za Mungu inafanya mambo makuu, imefanya mlango imefunguliwa, imefanya wafungwa hawajatoroka, akasema ya kwamba hata nami nataka nimjue huyu Mungu wako. Na huyu Mungu, huyu mfungwa aliweza kufanya nini? Kukubali neno na wale wafungwa wengine na wakabatizwa. Si ubebe vizuri. Hey, so leo tuko hapa na huyu ni yule mfungwa. Usiseme mbona amevaa tai leo, after ushajua Mungu lazima ung'are. Sawa sawa. So hii ni ubatizo, pool ya ubatizo. So tunaona huyu mfungwa, mlinzi wa jela na wale wafungwa walimkubali Kristo na wakaweza kubatizwa. Hata nasi sisi leo hapa kwa watoto tunasema ya kwamba ikiwa umejihisi msukumo ya kubatizwa, utabatizwa. Hebu tujitolee kwa Yesu Kristo hata tunapokuwa watoto wadogo.
Ili tubatizwe na tuendelee kufanya kazi. Tunasema aje? Mungu awabariki. Omba ya kufunga.
Tufunge macho tuombe. Mungu Baba, katika jina lako tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani. Tunasema ni asante, umeweza kutusaidia tumepata story. Kabla kusikia mahubiri ya watu wakubwa uweze kuwa nasi. Na ni katika jina lako safi tumeomba tukiamini.
Amen. Tuendeni tukakae. Tunaalika wageni kwaya for a song, special song.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba imara, na kwa hakika nyumba ile ilikuwa thabiti. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba imara, na kwa hakika nyumba ile ilikuwa thabiti. Mvua kanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma. Aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba imara haikutikiswa kamwe pepo kali zilipovuma. Jenga imani kwa misingi iliyo thabiti, imani yako isitikiswe unapoyaona majaribu. Jenga imani kwa misingi iliyo thabiti, imani yako isitikiswe unapoyaona majaribu.
Enyi Wakristo, tuwe na msimamo ulio thabiti kwa Ukristo wetu. Majaribu yajapo, tuyashinde yote, tukiwa naye Yesu mwamba imara.
Aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba imara, haikutikiswa kamwe pepo kali zilipovuma. Jenga imani kwa misingi iliyo thabiti, imani yako isitikiswe unapoyaona majaribu. Jenga imani kwa misingi iliyo thabiti, imani yako isitikiswe unapoyaona majaribu. Na kila asikiaye hayo maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga, na kwa hakika nyumba yake haikuwa thabiti. Na kila asikiaye hayo maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga, Na kwa hakika nyumba yake haikuwa thabiti. Mvua kanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma. Aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba imara, haikutikiswa kamwe pepo kali zilipovuma. Jenga imani kwa misingi iliyo thabiti, imani yako isitikiswe unapoyaona majaribu. Jenga imani kwa misingi iliyo thabiti, imani yako isitikiswe unapoyaona majaribu.
Enyi Wakristo, tuwe na msimamo ulio thabiti wa Ukristo wetu. Majaribu yajapo, tuyashinde yote, tukiwa naye Yesu mwamba imara.
Aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba imara, haikutikiswa kamwe pepo kali zilipovuma. Jenga imani kwa misingi iliyo thabiti, imani yako isitikiswe unapoyaona majaribu. Jenga imani kwa misingi iliyo thabiti, imani yako isitikiswe unapoyaona majaribu. Mvua kanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma. Aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba imara, haikutikiswa kamwe pepo kali zilipovuma. Jenga imani kwa misingi iliyo thabiti, imani yako isitikiswe unapoyaona majaribu. Jenga imani kwa misingi iliyo thabiti, imani yako isitikiswe unapoyaona majaribu.
Enyi Wakristo, tuwe na msimamo ulio thabiti wa Ukristo wetu. Majaribu yajapo, tuyashinde yote, tukiwa naye Yesu mwamba imara.
Aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba imara, haikutikiswa kamwe pepo kali zilipovuma. Jenga imani kwa misingi iliyo thabiti, imani yako isitikiswe unapoyaona majaribu. Jenga imani kwa misingi iliyo thabiti, imani yako isitikiswe unapoyaona majaribu.
Tunawaambia aje? Hiyo imani haitatosha. Tunawaambia aje? Asanteni sana. Tunashukuru kwa kuja kwenu. Uwepo wenu kwa haya makambi ni wa maana sana. Ninaamini ya kwamba kuna wale hawajawahi sikia sauti ya mtumishi wetu. Hata penye tuko hapa sasa, saa hii, ninajua hamjawahi sikia kwa saa hii. Ni wangapi wananisaidia kukaribisha pasta ndiposa tuweze kusikia sauti yake? Pasta, umekaribishwa.
Na wasalimu, Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. The Lord is good and all the time. Jamani, situsalimiane hivi hivi. Haleluya. Usipige hii. Hii na wenyewe. Enda kwa mtandao, angalia vizuri. Waipa ni ya nani? Kalonzo Musyoka. Haleluya. Ya Yesu ni hapa. Twende hapa. Bwana asifiwe. Haya, geuka mwambie mwenzako karibu kwa ibada. Geuka tena mwambie karibu kwa ibada. Wapendwa, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii tena ametukirimia pumzi ya uhai. Nataka niwaambie wapendwa, sasa hivi kuna majonzi mahali, kuna watu sasa hivi wanazika. Mtumishi wa Mungu Enda Adoe asubuhi ameenda kufanya ibada, nasikia kuna mochari hapa, kuna mshiriki anaenda kuzikwa leo. Mimi na wewe Bwana ametuneemesha na kuna sababu kwa nini tungali hai.
Letu la msingi ni kumwambia jina lake lipate sifa. Haleluya, Bwana asifiwe. Asante sana kwaya. Kwa wageni, naitwa Joseph Offiro, natoka Mombasa, maeneo ya Shanzu, na nashukuru sana kwaya kwa wimbo kwamba tutunze, tuwe na imani thabiti, tusiyumbishwe yumbishwe, maana wengi yamkini hata wateule wa Bwana wameyumbishwa yumbishwa na wameacha imani. Shakahola kule waliojaa wengine hata ni Wasabato, wengi wanaopanda magari hapa kusafiri kwenda Mombasa Mavueni, wengine na twashangaa mabasi kila wakati yanamiminika Mavueni kwenda kumfata jamaa mmoja kule Mombasa. Lakini kama una msingi imara ambao Bwana amekuita na unajua kwa nini uko kwa ile kanisa, huwezi kupanda gari hapo, uabiri gari hapa wamfata mwanadamu mwenzako, huwezi, maana hakuna umwombalo Mungu akakataa. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hivyo karibuni kwa ibada. Najua tumechelewa sana. Nauliza, kuna yule mgeni wetu jana akaja, tukaambiwa huwa kila mwaka anakuja. Amekuja leo tena? Na asimame nimpe zawadi. Yuko wapi mtumishi wa Mungu? Ako wapi? Njoo bwana, njoo nikuzawadi bwana, njoo. We ni rafiki mzuri sana wa hili kanisa. Naambiwa kila mwaka makambi anakuja. Mwasemaje? Mbona naona elda hapa mimi? Lakini nyinyi watu mko kama matendechere, hamshiki network nyinyi watu. Mwashika network. Mbona mimi naona elda hapa? Wangapi wanaona elda hapa? Ubarikiwe sana mtumishi. Salimia watu wa Mungu.
Maadui wa shetani, habari zenu? Hey, kuna wengine ambayo ni kama haya. Happy Sabbath. Basi nashukuru Mungu kama vile nilivyosema, mimi mara mingi sio mgeni wenu, mimi ni rafiki yenu, na siku moja nilisema ya kwamba nisikose msabato mbinguni,
Amina.
kwa sababu mimi elimu yangu mingi nimepata mahali hapa, na ndivyo ndio sichukulii tu ni mchezo mchezo, nachukulia kabisa ni masomo.
Amina.
Mungu awabariki. Ni Daniel Dengel, mimi ni mchungaji wa kanisa la AIC na nyumbani ni eneo la Mara, na niko na marafiki wengi.
Hallelujah. Amina.
Mtumishi, hii hapa zawadi yako. The Steps to Christ, The Forgotten Rest. Haleluya. Mwasemaje kwa mtumishi? Ni vile hamuelewi. Amesema asikose nani mbinguni. Sasa anaposema nisikose msabato, ina maana atakuwe huko, si ndio? Na wanaokwenda mnawajua, si mnawajua? Mtumishi, Bwana akubariki. Karibu sana. Haya, tuna mwingine tena ambaye ni si msabato ametutembelea leo. Yupo mwingine? Kuna yeyote? Hatuna. Haya, kwa sababu tunahimiza vijana watoe jamu kanisani. Vijana watoe jamu, waache kuangalia American Heights, waangalie watu wanaomcha Mungu. Haleluya! Maana ndoa is more than American Heights, it's more than kubeba hapa flat tummy na hapa. Haleluya!
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukifuatwa na kijana ambaye ni mcha Mungu, hata kama sura iko mbaya, wewe umkubali. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Na ukiona wale kubeba beba vyuma wamejaa wamejaa wamejaa, nilikueleza hiyo misuli ni wewe, ni ngumi utakandwa huko. Fuata mtu wa Mungu. Haleluya.
Amina.
So I'm asking for the youngest couple, wale ambao wameoana miezi mitatu minne, wasimame kama yuko. The youngest couple, mwaka mmoja, mwaka mmoja, mwaka mmoja, hakuna. Basi kanisa hili jamu imejaa kweli. Hata na mwaka bado hakuna harusi hapa. Hakuna watu wameoana karibuni. Haya, mwaka mmoja na nusu, miaka miwili. Yahitaji maombi na kufunga kwenyewe.
Hey, hey,
Miaka miwili, miaka mitatu,
the youngest.
miaka mitatu. Kemboi Mzalendo. Yuko wapi Kemboi Mzalendo?
Ndio huyu hapa. Mke wako yuko wapi? Yuko wapi mke wako? Ama umeachwa? Unajua watu wanaachwa wewe. Yuko wapi? Amka basi madam, njoo, njoo madam. Yuko wapi mke wako? Adoye anasema yeye bibi yake amekuja bibi. Adoye anasema bibi amekuja. Bibi ni nyanya yako na bibi.
Anasema
Ama mama aliyekuajiri ndio bibi tajiri wako. Haya, na ulichagua mzee. Ulipewa, uliunganishiwa, ule ama ulichora mistari mwenyewe? Kemboi, ulichora mistari mwenyewe? Mzee chunga huyu bwana, hata usimwache akaenda Nairobi peke yake. Asante. Mama unaitwa nani?
Naitwa Dorcas Kemboi.
Dorcas Kemboi. Mtoto wangapi huyu?
Wa kwanza.
Ni una hakika ni wa Kemboi?
wow, 100% kwa 100.
Asilimia ni kweli huyu. Wajua wanaume wengi research inasema 80% ya watoto twalea si wetu. Unaambiwa tu mnafanana naye mgongo, anatembea kama wewe, kumbe mtoto ni wa Njoroge. Asante. Haya, njoo Kemboi, njoo mpokee bwana, njoo mpokee. Njoo nimsaidie ni Kemboi tafadhali. Ehe. Wapendwa, mnasemaje kwa Kemboi na mrembo?
Amen.
Yes, na let me tell you ma'am, men are very, husbands are very scarce. Very scarce. Mwache huyu utachekea bafu mama. Kuna watu wanamgoja Kemboi hapa nje. Kwa hivyo mshikilie kabisa. Na huyu mtoto asiwe ni sababu ya kupendo lako lipungue hapa. Na usimlaze huyu mtoto katikati yako na Kemboi tafadhali. Kemboi anataka anakugusa hivi hivi. Na usilale na makoti, usivae makoti ukienda kulala, na usifunge magunia kwa kichwa na kuvaa vitu ambavyo mnashikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu huyu jirani huyu mnamweka kando, eh? Yes, asante. Haya, mbarikiwe sana. Mnasemaje kwao?
Amen.
Amen.
Aha, asante, asante, asante. Haya, ika hivi hapo.
Na jirani.
Na jirani pia yuko.
Yeah.
Haya, huyu ni wa Kemboi kweli. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
The Lord is good and all the time.
All the time. The Lord is good.
Mwaka huu theme yetu inasema kwamba it's about the, nani anakumbuka? Nani anakumbuka? It's about the good news about, Bwana asifiwe. The good news. So nikisema I will go, unasema with good news about the great. Hallelujah. Nikisema I will go, unasema with good news about the great. Na utasema kama umeketi, unasema ukiamka. Hallelujah. Tena unafanya hivi. Hallelujah. Jitayarishe, Bwana asifiwe. Haya, I will, na nikisema I will go, unasema with good news about the, na nikisema good news about the great controversy unasema Bwana asifiwe. I will go. Good news about the great controversy. Haya, hamjashika, hamjashika. Wakati umemaliza sasa, nikisema ya pili unaketi. Bwana asifiwe. Hausemi kama umesimama. Bwana asifiwe. Haya, I will go. Good news about the great controversy. Asante, mbarikiwe kabisa. Tunakushukuru Bwana, ni masaa mengine ya dhuhuri umetuleta pamoja uzungumze nasi. Twakualika Bwana, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kanisa, haleluya.
Amina.
Tangu niingie namzungumzia huyu Bwana Yesu aliyejaa neema na kweli, mwenye uwezo na mamlaka. Yesu huyu ninayehubiri habari zake, alipofufuka akasema kwamba amepewa mamlaka ya mbinguni na ya duniani, na akasema yeyote anayemwamini basi atakwenda na kupeleka habari njema. Anaposema hivyo, anasema na ishara hizi zitaandamana nanyi, kwamba mtaweza kuwa na mamlaka ya kuwaombea wagonjwa na watapona, na mapepo yatatoka katika jina langu.
Aliwapa watu wa kanisa hili. Na jana tulipokuwa tunaangalia jioni, tukaona kwamba nguvu hizi ambazo Bwana zilimfufua, maana anasema kila anayemwamini hizi nguvu, wakati unapokea the deposit of the Holy Spirit that dwells in you, anasema hizo nguvu ndizo zilizotenda kazi kumfufua Kristo. Na kama nguvu hizi zilikuwa na uwezo wa kumfufua Kristo, kisha zinafanya kazi ndani yako, basi inaonekana you are a very special person. Hallelujah.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hizi nguvu hazionekani kwa macho. Anaposema imekwisha msalabani, na Biblia inatangaza ikisema, anaposema Eloi Eloi pale, wapendwa, Bible inaniambia kwamba kukawa na tetemeko kubwa na giza nene likatanda ulimwenguni mzima, na Spirit of Prophecy inasema hata wanyama wakaanza kurudi nyumbani. Haikuishia hapo tu, Biblia inasema Spirit of Prophecy kwamba kuhani aliyekuwa katika hekalu akitoa kafara ilivyokuwa desturi ya Wayahudi, kisu alichokishikilia kilimdondoka mkononi, maana kafara ya pekee imetolewa msalabani kwa ondoleo la dhambi.
Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Kisha anasema miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, watakatifu waliolala kwa imani wakainuka, wakaonekana katika mji wa Yerusalemu wakitembea. Na baada ya Bwana alipofufuka, wapendwa, Maria Magdala anakwenda taka kumshika, anaomba usiniguse, maana sijakwenda bado kwa Baba. Ili mbidi aende akwende kwenda kupresent watu waliofufuka kama first fruit, ambayo kazi ambayo ameifanya. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na ndio maana mimi kama mtu niliyetoka kanisa la Katoliki, wapendwa, ninapoona Wasabato wanacheza na shangaa.
Amen.
Hili ndilo kanisa la Mungu wapendwa. Hili ndilo kanisa Bwana anakuja kuchukua watu walio na subira na watakatifu, wanaozishika amri za Bwana na walio na imani ya Yesu.
Amina. Amen.
Maana Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, ukimwamini unahesabiwa haki ya uzima wa milele bure.
Amen.
Wapendwa, hasi lazima ufanye kazi. Na ndio maana napenda kuambia watu, wewe unasalimia watu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, wewe habari, huo ni unafiki.
Amina.
Kama umeamua kusalimia watu Bwana asifiwe, salimia wote, maana hata huyu malaya, huyu mlevi, huyu mchawi, Bwana akamfia msalabani.
Amina. Amen. Amen.
Alikomboa kila mtu msalabani, na anaposema imekwisha, nguvu za uzima wa milele wapendwa, ishameza mauti. Unapomkubali Yesu, wavushwa kutoka mautini, waingia uzimani.
Amen.
Kila aliyemkubali ni kiumbe kipya mbele za Bwana, umekubalika. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tofauti yaingia wapi? Kuna tofauti ya kukombolewa na kumkubali Yesu. Ameshafanya kila kitu, amemaliza. Kwa mfano, uko jela, mtu amekuja akalipa fine utoke, na wewe unasema mimi nimezoea chakula cha bure hapa, kule nje kuna kazi, mimi sitaki kwenda, niko jela. Uamuzi ni wako, lakini faini imefanya nini?
Imeshalipa.
Shalipwa. Wewe ndio umeamua kukaa jela. Yesu alishamaliza, alikomboa. So for the salvation not to be effective in your life, wakati unamkubali na kwambia automatic the transformation inaingia.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Oh, sijui kama mwanielewa.
Amen.
Nasema hivi, sasa hivi hapa tuna frequency hapa za BBC, Citizen, KBC, NTV taja as we talk, hata hapa zipo. Ukiwa umenunua TV yako na hujaifungua na mwenzako jirani amefungua Citizen, kufunga kwako TV itazuia mwenzako kuona?
La.
Na wewe kama umefunga ya kwako, je, the frequencies bado za rushwa ama zirushwi?
Zipo.
Na ndivyo ilivyo na Roho wa Bwana aliposema imekwisha, wapendwa, nguvu ziko, Wasabato na waambieni zipo.
Amina.
Na hili ndilo kanisa, uzao mteule unaotangaza fadhila za Bwana, wanaoandaa ulimwengu kwa ujio wa Bwana.
Amina.
Ndio maana injili yetu imekita kwa mizizi, tubuni na kuiamini injili, maana Bwana anarudi. Haleluya.
Amen.
Hayo mengine anafanya kwa kupenda kwake.
Amina.
Hata ukaomba umgonjwa, kama anasema ulale, lala.
Katika Bwana, asubuhi njema, Bwana akija tunaenda mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati Mungu anaangalia anasema huyu acha alale, maana pambano kuu linakuja hawezani nalo huyu, lala. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapomwamini Bwana, mtu asikudanganye.
Amen.
Kuna watu wanapenda kusema Wasabato hawaokoki kwa sababu, kwani wao wameenda wakalima shamba wapi la Mungu ndio wakakubalika? Ati Wasabato hawaokoki. Na Wasabato wengine nao wana unafiki, wanasema wanaongoka. Uongofu watokana nini? Uongofu ni kwamba kuna kitu umesikia ukaitika ndio kaanza. Maana nilipokuokoka ni kwamba Mungu amekutoa, amekuokoa kwa nguvu za giza, amekuingiza kwa ufalme wa mwana wa pendo lake. Ulisikia, imani chanzo chake ni kusikia. Uliposikia ukaamini, ulipoamini ndio sasa umeingia uongofu, justification, ndipo unangojea glorification atakapofunuliwa mwana Adamu. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Nguvu hizo ziko hata leo katika kanisa hili.
Na.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Na nataka nikwambie katika pambano kuu, habari njema kuhusu pambano kuu haijamaanisha kama umemkubali Bwana eti kwamba hauna pambano. Lipo, lakini anasema hao wateule walishinda si kwa nguvu zao, bali kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Wakati Petro ambaye ni msabato, tena msabato kamili, na Yohana wanaingia katika hekalu, unaposoma Matendo ya Mitume sura ya 4, kisha kuna mtu pale anaomba, anashinda akiomba watu, na ilikuwa ni desturi, ulikuwa ni mradi wa hiyo familia kumleta mtu asubuhi kila wakati kuja kuomba. Ndipo Petro anapofika na Yohana wanamwambia yule mtu, sisi fedha na dhahabu za kupatia hatuna, lakini katika jina la Yesu fanya nini? Anainuka.
Inuka.
Kisha anapoifanya vile, inaleta taharuki katika ule mji. Wakuu wa dini ambao hawakupendezwa na ujio wa Yesu wakaleta shida, wakawashika wale mabwana, na walipowashika ikawa wameshindwa ni njia gani watawahukumu, maana hakika alikuwa kiwete, mji mzima unajua, na ameamka. Wajua mikutano mingi mnayofanyiwa hapa hapa, ati watu vipofu, viwete, ni watu hufanya kubebwa kutoka maeneo mengine analetwa. Nakumbuka wengine walibebwa kutoka Western wakapelekwa Likoni kwa Joseph Maisha. Sasa wamebebwa, wameenda Malindi, mkutano umefanywa, wengine wanajifanya viwete, Sasa wamerudi, wanarukaruka, wamepona, wako na crutches. Sasa wamerudi hapa feri, panavuka jamaa anakuja mjini Msabato, anasikia wanalambiana pale na Kibaruya, unajua vile niliumia Malindi, nilikukaa vile muda mrefu vile, na afu hatujalipwa mpaka leo, yani hawajalipwa. Yesu hakuwa anaponya watu wasiojulikana. Yesu aliponya vichaa, viwete, vipofu ambao watu walijua naro hakika huyu ni mwenda wazimu. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Sasa wazee wakawashika, wakatafuta hila ndani yao wasione, wakasema sasa hawa watu hatuna hila, wacha tuwatishe, tuwaambie wasizungumze habari za huyu mtu tena. Wakamfuata Petro na Yohana wakamwambia, sasa nendeni, lakini habari za huyu mtu msizungumze tena. Ndipo Petro anasema itawezekana vipi? Haiwezekani. Habari za huyu mtu zipo na lazima tuzizungumze, hatuwezi kukosa kuzungumza. Biblia inaeleza baadaye walipoachiliwa. Kwa nini nazungumza juu ya habari hii? Wapendwa, na wataka niwaambie, when the church prays, when we are praying, wapendwa, miracle starts happening in the church.
Amina.
Kanisa, wakati the New Life Church, when you converge in one accord na mnamlilia Bwana, miujiza itafanyika ndani ya kanisa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata sisikie amen. Na niliambiwa jana, ulikuwa ni hela ngapi ulikuwa wapatie?
50.
Mimi sina hizo hela. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa. The Lord is good and all the time.
All the time.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ninaeleza kwamba kanisa linapokusanyika, when the church is prayerful, when the church is not anchored on promotions and programs, yani tunakuwa tu, yani It's like we are in a social gathering. When that reverence, kicho cha Mungu inakuwa felt in a church. Kwamba wakati wa Sabbath school, wakati wa song service, tunaimba na there is power. Actually, songs ni therapy. Wakati tunaimba tunamsifu Bwana ndani ya kanisa, hata kabla ya maombi Bwana anafanya miujiza, watu wanapona katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
But in this church watu wanakuja, unasikia watu wanasema tuimbe stanza 1 na stanza
Amen. 2.
sio hapa kwenu. Tuimbe stanza 1 na chorus. Acha praise and worship, I told you the other day, it's like twin inayomwaga maji kwa mahali pamoja. You can't worship bila kupraise. Lazima tuwe watu wa kuimba. Tena congregational song iwe major. Tuwe tunaimba, tunamsifu Bwana na tunaimba. Hivi vitabu vyetu, nyimbo zetu ni sawa, tena ni safi sana wapendwa, zinamtukuza Bwana. Haleluya, haleluya.
Amina.
Si unakuja unaketi the whole day, hauimbi, hauchangii kwa lesson.
Amen.
Hata mtu akiomba muda mrefu, tukifungua macho uliketi. Ni kanisa la Bwana wapendwa, liwe vibrant. Ile ni kanisa ambayo mtu anakimbia, hataki kumiss kanisa.
Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina.
Na nakwambia leo mimi nitatoka naenda Mombasa.
Amen.
Hili ndilo kanisa la Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hili ndilo kanisa tukimlilia Bwana anajibu. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Oh, mzee Joshua Rumbe alikuwa kule South Nyanza, aliweza kuomba na hata mvua kama ilikuwa inakuja inasimama. Aliweza kulaani mti na alikuwa ni wa hili kanisa. Kuna siku tulikusanyika kusanyiko kubwa Bamburi District, tuko Mshomoroni. Wakati twataka kuanza sasa ibada, tumeimba wimbo, watu wampiga magoti, tuko nje uwanjani. Mvua ikaanza kubwa, na tulipokuwa tuomba tukamwambia Mungu, hakika na Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, kazaliwa na mwanamke kama sisi, aliamuru mvua isinyeshe, miaka 3.5 ikunyesha, alipoomba tena ikarudi. Nasi katika jina la Yesu Bwana twakuomba, zuia hili wingu. Mvua ilikatika hapo hapo, hata usiposema amen.
Amina.
Bwana asifiwe. Hili ndilo kanisa la Mungu. Acha kutishwa hapa na vitu ambavyo havieleweki. Watu wamesoma psychology ya watu, watu wanadanganywa. Nataka nikwambie, the Bible is very clear. Kama hawaendi sawasawa na amri za Mwenyezi Mungu, ndani yao hakuna asubuhi.
Ndio.
Hamna. Na nataka nikwambie, wokovu wako hauko pegi kwa mwanadamu mwenzako, ni wewe na Mungu wako. Fungua moyo, pokea nguvu za uzima wa milele, tembea na Mungu wako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka nikwambie, na mimi hakuna, you'll never convince me, because all the prophets, all the disciples who performed miracles, they were all Sabbath keepers.
Amen.
Na hakuna any instructions from our Lord Jesus Christ as he was being crucified. Hakuna mahali alisema nikiondoka mubadilishe siku ya ibada. Hamna. Kaulizwa mwenyewe, unkuja kuitangua Torati, asema la, hata nukta moja wala yodi moja ya Torati haitaondoka. Mbingu na nchi zitapita, lakini sheria za Mwenyezi Mungu zimesimama. Na Biblia yasema kama ilivyokuwa desturi yake, kila siku ya Sabato aliingia katika sinagogi akafunua. Huyo ndiye Bwana. Naye anasema katika kitabu ya Yohana wa kwanza sura ya 2 aya 4 na 6, kama wewe unasema wewe ni wake, imekupasa uenende vile alivyofanya nini?
Alivyoenenda.
Alivyofanya nini wapendwa?
Alivyoenenda.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa, haleluya.
Amina.
Mwasikia njaa?
La hasha.
Mnasikia njaa?
La hasha.
Petro akatolewa, akaachiliwa. Hebu nisomee mtumishi, walipoachiliwa walienda wapi? 4. Walipoachiliwa.
Niko katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ni 4, aya yake ninayosoma sasa kwa wanaoandika ni 23.
Anasemaje?
23, neno la Mungu linasema, hata alipofunguliwa wakaenda kwa watu wao.
Atarudia tena mtumishi. Hata
Hata walipofunguliwa Wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu.
correct, Wakaenda kwa watu wao. Tulia kwanza, tulia kwanza.
Okay.
Walipoachiliwa walienda wapi?
Wakaenda kwa watu wao.
Kanisa ni nyinyi nawauliza, walipoachiliwa walienda wapi? Kwa hivyo ukiachiliwa, you had a problem, umeachiliwa, unaenda kwako ama unakuja hapa kwanza? Unatakana uende wapi? Wakati umepatwa na jambo, kanisa linatakana lihusike, sababu sisi ni wamoja. Jambo limefika, sisi wengine tunabaki. Sasa likikupata unakwenda kwa watu wako. Endelea, inasemaje? Tumishi, endelea.
Bado ni katika aya hiyo, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee.
Kwamba walipokuwa wameketi pale mahali, Petro akaja na Yohana, kisha wakawapasha mambo walioambiwa na makuhani. Alafu endelea.
Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao.
Nao waliposikia, kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Narok, haleluya.
Amen.
Wajua sisi wahubiri tuna tabia moja. Tukija hapa tunachokuta ndio tunaenda kusema kwingine. Nikitoka hapa naenda Webuye. Sasa nikienda Webuye during my preaching, tabia hii ya kutosema amen lazima niiseme kule. Nimetoka mahali pengine kwa Wasabato, hata ukasema amen hawaitiki, labda mpaka wape mia. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa sitasema haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu hebu sema, rudia tena hapo mtumishi asemaje?
Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao
Nao waliposikia, oh, haleluya, endelea.
kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyezifanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo.
Kwa moyo mmoja wakisema, Mola, hey. Wow. 27 inasemaje?
27 inasema, maana ni kweli Herode na Pontio,
Ruka kidogo, nenda mbele kidogo. Aya nyingine inasemaje?
aya ya 28, ili wafanye yote ambayo mkono wako,
Inasema rudi pale pale, rudi pale pale, unataka kujijenge vizuri, rudi pale pale. Tena 27 yasemaje?
irudi pale 27, maana ni kweli Herode na Pontio Pilato, mmoja wa mataifa, na watu wa Israeli walipokusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili awafanye wote ambao mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yaliyotokea.
28.
28 nimesoma, ndio hiyo ambayo nimemaliza mwalimu.
Kuna kitu umeruka mtumishi.
Pole.
Ulianza wapi?
Nilianza 27,
30 wanasemaje?
30, ama nisome 29.
30 soma 27.
30, akanyosha mkono, ukanyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vikafanyika, jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Aha. Hapo ni ngapi umesoma?
Hii nimesoma ni 30 mtumishi.
29 semaje? Kuna kitu umeacha?
29 inasema, basi sasa Bwana yaangalie matisho.
Correct. Correct.
Okay.
Correct. You see, walipopaza sauti, hawakumwambia Bwana take care of us, we are in danger. Tuangalie sisi utunusuru. Bali wanaomba wakisemaje? Sasa endelea mtumishi hapo hapo,
Aya 29 sasa. Basi sasa Bwana yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako, kanene neno lako kwa ujasiri wote,
Basi sasa Bwana, angalia matisho yao. Kwamba uangalie watumishi wako, kawape ujasiri wanapolinena neno walinene katika ujasiri ule. Kisha anaendelea kusemaje?
ukanyoshe mkono wako kuponya.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Petro na Yohana walikuwa ni wasabato, si wasabato?
Wasabato.
Nauliza kanisa, walikuwa wasabato, si wasabato?
Wasabato.
Sasa sikiza wanavyoomba. Wanasema nini? Anza kusoma hapo tena.
Ukanyoshe mkono wako kuponya,
Kuponya. Kufanya nini kanisa?
kuponya.
Alafu
Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Nasikiza, as they were praying, the presence of God was there with them. Walipokuwa asema wawili watatu wanapokusanyika, tunapomlilia tukiamini, uwepo wa Bwana unajitukuza.
Amina.
Endelea hapo, inasemaje?
Nimemaliza 30, niingie 31.
Endelea, endelea mtumishi.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu,
Hilo ndio nataka usikize, beba nyumbani. Nisikize vizuri hilo linalosema. Hata walipofanya nini?
hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale palikusanyika, mahali pale walipokusanyika.
Soma mtumishi, kama ni njaa Bwana aseme upewe chakula Bwana. Soma vizuri Bwana.
Nitarudia katika jina la Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikishwa,
Pakatingishwa, pakatikishwa. Endelea.
wote wakajaa Roho Mtakatifu,
Wote wakajaa Roho Mtakatifu.
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Najaribu tu kuwaeleza kwamba katika hili kanisa kuna Roho wa Mungu. Haleluya.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi niliyetoka Katoliki nilikuwa mtoto misa na niliazimia kuwa padri. Ninalosema namshukuru Bwana kwamba ningekuwa padri leo nisingekuwa na adoti wangu Jaber. Hakika ningekuwa adoti wangu sijaoa, maana hawaoi mapadri. Na sasa neno lasema pale, these guys naozungumza habari zao, they were all Sabbath keepers, na wapo raise their voices. Biblia inasema Roho wa Bwana akajaa mahali pale pakatingishika. Bwana anadhihirisha yupo, na hata hapa na Roho Bwana yuko katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hauhitaji kwenda kwa mtu, hauhitaji kwenda kununua maji kwa mtu, hauhitaji kitambaa cha Bwana. Analotaka, piga magoti, mlilie, atajibu katika jina la Yesu.
Amina.
Acheni kudanganywa na watu, acheni wapendwa. Kifo hautakiairisha, kikifika kimefika.
Kweli.
Huwezi dhana ya kukaa unalala na hofu kila wakati. Kufa utakufa. Amwambie mwenzako kufa utakufa.
Kufa utakufa.
Mhakikishie kufa atakufa.
Kufa utakufa.
Haleluya. Na sijui ni hapa nilisikia somebody saying at 100 years to come hatutakuwa.
Amina.
Hiyo kitu inauma, si ndio? Yaani imagine 100 years to come hatutakuwa, hili kanisa litakuwa na majenzi na hata majenzi wa hiyo time, na hili kanisa hata leo litabomolewa. Unajua 100 years jamaa watauliza na wazee walifikiria nini? Litabomolewa, litajengwa kanisa, hata ukifufuka utashangaa kama ni Narok, but kufa utafanya nini? Haleluya.
Amina.
Lakini hata ukifa asubuhi njema tutakuwa tunaenda nyumbani.
Amina.
Tena barabara ni za nini? Na milango ni ya nini?
Dhahabu.
Na nakwambia mwezi hata mwezi, sabato hata sabato, kusanyiko kubwa, Mungu mwenyewe tutakwenda kumwabudu.
Lulu.
Haleluya.
Amen. Amen.
Na hakuna mahubiri tena huko, ni nyimbo tu. Weka tu, ati mimi sina sauti ya kuimba, mbinguni ni kuimba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pakatingishika pale, dhihirisho kwamba Mungu wetu ameshuka, hata hapa tukiwa yupo pamoja nasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu za ajabu ambazo wasabato wengine hawazielewi, bado mwaenda kuombewa. Mwingine mshiriki, kiongozi wa Women Ministry katika kanisa langu Mombasa, mume si mshiriki, na saa zote anamhubiria mume aende, ananiambia zungumza na mume wangu aje kanisani. Mara mume akanipigia simu, akamwambia tuanza kukutana, tukakutana. Akaniambia, can you imagine, mke wangu anani saa zote ananiambia nije kanisani. Jana namkuta ampiga magoti ameshikilia TV. Mnakumbuka yule 310 wa kupanga mbegu? TV zenu hazishiki hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Yule bwana wa 310 si mnamkumbuka? Basi yule mama wetu ashikilia ile TV ashatuma mpanda mbegu. Ati wewe bwana naomba kwa TV. Let me tell you, those are things which are recorded. Jamaa labda hata ako South Africa ako bishi na mke wake, wewe wang'ang'ana na TV hapa. Omba mwenyewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Omba mwenyewe atajibu.
Amen.
Acha nikwambie. Soma sura ya 12. Mtumishi soma hiyo alafu tumalize twende. Nataka uzione nguvu za Mungu zinavyotenda kazi katika hili kanisa.
5:17 mtumishi.
Wajua mtumishi, kabla hujasoma, nilipokuwa mgeni Mombasa, Sasa mzee mmoja Mkuria, ikawa kuna ploti next ya kanisa, akaniambia nitafutie mtu anunue hii ploti, nataka angalau hata hiyo ya kanisa isije kunyakuliwa, maana hapo opposite ni kwa mheshimiwa Karisa Maithi, na plot za wakati ndio watu wa lands wanapima. Sasa akajisukuma yeye, katafuta mtu nikakosa. Nikaamua acha ninunue mwenyewe. Kulikuwa na nyumba ya Kiswahili hapo, kaibomoa bomoa. Sasa nilipoibomoa, tukamwaga matafari, watu wakaanza kujenga. Siku nyingine natoka Umoja tu Nairobi kwa crusade, nikirudi hivi nakuta asubuhi mafundi wamekusanyika pale kando pale, wanasema kumbe palikuja mtu usiku. Katika yale matafari palipanda mtu amemwaga bonge la shonde, yani poleni, wajua. Bwana asifiwe. Wajua nienda Kisumu Central nikasema shonde, mmoja anauliza shonde nini?
Amina.
Yaani shonde ni mavi. Yule bwana alipanda akamwaga mavi mengi. Sasa mafundi wengine nao ni wa pwani, Wagiriama kama huyu bwana anansomea hapa, Nao wengine wasiomjua Mungu wanaabudu shirika, sema basi nyumba ukiona shonde lishamwagwa kwa mawe hivi, hii nyumba haijengeki, imefungwa, imefungwa, mafundi wamegoma. So my mother in law alikuwepo akasema basi acheni mimi kwa vile mimi ni mzee niondoe haya mawe yenye shonde, muendelee, mimi hata kama nikufa nishazeeka. Nikawauliza, bwana, mwataka kujenga ama mjengi? Haya matafari nimenunua na hela, na hakuna vile ambavyo hatuta, manake huyo mganga na uchawi sio yeye anayejenga, nyinyi ndio mnajenga, na matafari nanunua mimi. Nikachukua pipe ya maji nikaspray kwa yale maji, yakatoka yakatoka yakatoka. Nikawauliza ni fundi yupi ataendelea? Na unajua kuna njaa. Nisikia mjue mwingine anasema anti ino baya, yaani kazi mimi lazima nifanye. Akaanza yule Wagiriama wakaingia. Let me tell you, wajua kunya ni starehe.
Ndio.
Wajua kama kunya ni starehe. Na kuna watu hawajui, kuna wengine wanaenda wanakunya haraka, tena akifika hapa anasikia anarudi tena. Kunya ni starehe. Kuna watu saa ya kunya hata wanafunga macho kabisa. Wengine wanatoa nguo anaweka kando. Wewe wajuaje mtu alitaka aliona kinya juu ya matafari ndio raha? Wewe waona ni uchawi. Nilisema nyumba itajengwa iwe ushuhuda maajaoni, mimi ni mtumishi wa Mungu na yupo Mungu anaishi.
Amen.
Na nakwambia ilipoisha, mzee mmoja ambaye anajifanya wakongwe pale wachawi akaja kumwambia mke wangu, huyu mumewe pia yaonekana kama hakuenda Zanzibar, huyu labda alienda Ugunja. Akaambiwa hakuna Zanzibar, hakuna Ugunja wowote, huyu yuko ndani ya Yesu.
Wala Amen.
Umefinikwa na damu ya Yesu.
Amina.
Why are you scared? Nakwambia ukifinikwa na damu ya Yesu, majini, mapepo, uchawi hauna mamlaka juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amen. Amen.
12 yasemaje? Tumalize aya kwanza kuendelea. Yasemaje?
12 katika kitabu cha Mathayo, Matendo ya Mitume, sorry.
Na inasemaje?
12 inasema na kwa mikono ya mitume ama
12 aya ya kwanza, 12 Act of Apostle tafadhali.
okay.
Inasemaje?
12 aya ya kwanza, Matendo ya Mitume kwa wanaoandika. Panapo majira yake, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake, wakatenda mabaya baadhi ya watu na kanisa.
Panapo majira yako.
Akamwambia Yakobo ndugu yake Yohana,
Aka?
akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na aya ya 3,
Endelea mchungaji, endelea.
na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Kisha?
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumuua na kumweka mbele ya watu. 5. Basi Petro akilindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Kanisa, haleluya.
Amina.
Narok, haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu akianguka saizi, huyu mama akianguka hapa saizi, aanze hivi. Kitu ya kwanza tutafanya, tuichukulie kwa mtazamo wa binadamu. Kitu ya kwanza ni nini?
Kwenda kumshika, tutamwendea.
Tusemeni ukweli, akianguka huyu mama sasa hivi, kitu cha kwanza kwa mtazamo wa kibinadamu tutafanyaje?
Akianguka huyu, majority gari tumkimbize wapi?
Hospitali.
Hospitalini. Majority. Kuna mtumishi wa Mungu mwingine alikuwa Muislamu, sasa hivi anasema Muislamu kitu chochote cha kwanza ni mtoto amezaliwa pap, dua inapigwa. Anataka kupanda gari, mtumishi anataka kupanda gari, anasemaje? Ah, hamjui nyinyi? Muislamu anapopanda gari hivi, ushamsikia anasema nini?
Bismillah.
Kwa sababu wanaamini lolote lazima atangulize Mungu. Na tazama hapa, alipokuwa ametiwa ndani Petro, kanisa lilikuwa linafanya nini?
Omba.
Kanisa lilikuwa linafanya nini?
Naomba.
Laomba wapendwa, linaomba. Kanisa lilikuwa laomba. Naendelea kusoma kidogo ndio nimalize. Nasemaje?
Aya ya 5 sasa. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Kisha
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo mwilini, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, ikampiga Petro ubavuni,
Akampiga Petro bavuni. Endelea.
akamwasha
Akamwamsha.
akamwamsha, akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Kisha
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako, kafanye hivyo.
jifunge. Kisha
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Kisha Kisha Kisha
Na alipopita mara alipopita ngoja nitarudia hapo. Na alipopita lindo la kwanza,
Aha. Aha.
lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma na kuingia mjini.
Aha. Aha.
Ukafunguliwa, ukafunguka wenyewe.
Niachie hapo mtumishi. Niachie hapo. Naona leo una struggle. Bwana asifiwe kanisa.
Amina, amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa haleluya.
Amina.
Nazungumzia juu ya nguvu za Injili. Niliwaambia jana ni dunamis. Paulo anatumia neno dunamis ambalo ni neno la Kigreek inayomaanisha dynamite, yani nguvu, supernatural power ambayo haiwezi elezeka, ambayo ni uweza wa Bwana. Tazama, anashikwa Petro, anatiwa ndani. Yakobo alikuwa shauriwa, alinyongwa, alikatwa kichwa, na wale disciples walichukulia kushikwa kwa Petro for granted, kwa sababu ukisoma chapter 5 walikuja wakashikwa wote. Ukisoma chapter 5, na malaika wa Bwana akaja akafungua milango na wakatoka wote. So to them Petro ameshikwa, basi wanajua vile vile ilivyofanyika chapter 5 itafanyika. Sasa wanaendelea na shughuli zao, lakini wanaposikia kwamba Yakobo kakatwa kichwa, sasa wanaposikia Petro ameshikwa, wamepanic, wamekusanyika pamoja, wanamlilia Bwana. Katika kulia kwao huko, malaika wa Bwana akashuka.
Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na nataka nikwambie ni muujiza wa ajabu.
Amina. Amina.
Katika nilipokuwa nasoma na Spirit of Prophecy, dada White anasema kwamba Petro alikuwa amelala. Imagine, anajua kwamba baada ya Pasaka, maana Pasaka wanajua Wayahudi wanaithamini, wakimuua mtu na Pasaka watu wote wataghadhabika. Wanangoja Pasaka ishe ndipo amue, maana alipoua Yakobo watu wote walifurahia jambo hilo. Na unaambiwa kwamba wakati Petro anangoja kesho auliwe, kama ni wewe ungelala?
La hasha.
Ungelala?
La hasha.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kesho, hata ambao utauliwa next week utalala?
Hamna.
Petro amelala. Kwa sababu gani? Asema, njooni kwangu enyi mnaosumbuka na mizigo yenu, nami nitafanya nini?
Tawapumzisha.
Ukiwa na Yesu haujali, watembea, maana wewe ni mfu anayetembea, bali uhai kwa ajili ya Kristo.
Amina. Amen.
Jamaa amelala, Kisha malaika ameshuka. Anaposhuka, nataka uzione nguvu za Injili, nguvu za uzima wa milele, kwamba anapogusa, anamgusa Petro hivi, vitu vya dunia, pingu hizo nyororo, maana alikuwa analindwa na watu 16, wanne hapa, wanne hapa, wanne, watu 16. Pingu za achika zenyewe, za katika zenyewe. Anaambiwa amka, funga mkanda, nifate. Wapendwa, remote mnayoiona leo ni miigizo kutoka kwa Bwana. Wanapotembea Petro anafuata, mlango unatii amri, unafunguka wenyewe, maana nguvu za uzima hakika huwezi kushikilia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na Petro anapotembea, wanaenda, haamini, anaona ni kama ni ndoto.
Amen. Amen.
Anapofika nje, mlango ushafunguka, ndipo malaika anatoka. That is when he comes back to his senses. Anasema hakika Mungu ametuma malaika wake kuja kunikomboa. Haleluya.
Amen.
Na anaambiwa alifululiza moja kwa moja mahali walikuwa wanaombea.
Amen.
Alipofika akagonga, akagonga sana. Kijakazi, an unbeliever. Haleluya.
Amen.
In our homes, maids wetu wataenda na labda sitabaki.
Amina.
Yule maid anakimbia na jamani, Petro yu mlangoni. Sema unaota wewe. Wewe una kwanza walisema una wazimu eh? Wewe una wazimu wewe. Anarudi tena, ndiye anagonga. Wanasema hapana. Hilo labda ni malaika wake. Asema hapana ndiye. Kisha wakifungua, Petro ameingia. Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haijalishi ni shida zipi uko ndani, Mungu ana uwezo wa kukufungua nyumba hili.
Amen.
Haijalishi unalolipitia, unaweza kuwa you're a widow, you had good plans with your spouse, you had planned vile mtajenga, mtanunua, sasa umebaki na watoto. Na kuambia yuko Mungu ambaye ni mume wa wajane na baba wa watu, baba yatima. Hatima ya watoto mahali aliazimia, kama watakuwa mawaziri, kama watakuwa viongozi, litatimia katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Usiwe kanisani na wasiwasi na hofu, usijali, yupo Mungu aishie milele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tena saa zingine we converge in our churches, we pray, Mungu anajibu, bado tuko na wao wamekaa wanaomba, jibu limejibiwa, wanaambiwa na maid, Petro yuko hapa, sema asiye. Na hiyo ndio inatusumbua katika kuomba. Kuna jibu la ndio, la na nini na ngoja.
Ngojea.
Na ukiwa na subira ya watakatifu kwa muda wake mwenyewe atakupatia. Haleluya.
Amen. Amen.
Kama uko katika hili kusanyiko na hujajaliwa kupata mtoto, usijali.
Amina.
God's time is the best.
Amen.
Hata mama usiende kulala na mtu mwingine kumletea mume wako mtoto si wake. Na wewe mume ambaye huna mtoto, acha kumkera mkeo, mngojee Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu atuongoze katika hili kanisa. Na nataka niwaambie, kanisa linapoomba miujiza inaanza kufanyika.
Amen. Amen.
Broken relationships zinakuwa restored. Haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie, we can even pray na mume aliyekuacha akaenda akarudi. Oh, sisikie amen.
Ndio.
Sisikie amen.
Amen.
Sisikie amen. Kwani wanaume si huchukuliwa? Si wanachukuliwa na mpango wa kando?
Ndio.
Na si wanaenda? Mungu ana uwezo na mamlaka ya kuvunja hizo, na you see the guy coming back akiplead na wewe.
Amen.
Inawezekana katika jina la Yesu.
Amina.
Nilikuwa Kisumu South kwa makambi. Nakumbuka kabisa on a Tuesday, mama mmoja aliyekuwa shemasi mkuu akaja anatokwa na machozi, anasema the only son and the only child ako naye. She has really struggled to make sure mtoto amesoma, amesoma Nairobi University, amemaliza mtoto, amemaliza degree, kaingia kwa chang'aa Kibera, mtoto analewa, haji nyumbani, amezagaa kwa ulevi. Mama anasema tuombe mtoto wake angalau arudi. Mama tukampigisha magoti, tukamzunguka mama, tukamlilia Bwana. Let me tell you, on a Friday tunaelekea kumaliza makambi, tunaona mlangoni jamaa anakuja amebeba Marlboro hivi na amechakachaka. Twamwona mama anatoka kwa congregation anakimbia akiscream, anaenda kumpokea mtoto. That is the God we worship.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Don't doubt your God. Na usidoubt hili kanisa.
Si lazima tu scream, si lazima tuzungumze na lugha. Acha nikwambie, si lazima tu scream, si lazima lugha sandri bakiriba kesha na ujui unachosema. No, hamna. Yule mwanamke aliyevuja miaka 18 hakuna nduru zozote alizopiga Bwana Yesu. Yeye alienda tu na akafika kwa imani, akagusa hivi, nguvu zikatoka, mama akapona.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si lazima, si lazima. Omba kwa utulivu, mwambie unalotaka na Mungu wetu atajibu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki na jina la Bwana lipate sifa.
Amina. Amen.
Ishi kwa imani na make sure imani yako iko thabiti, usitingishike.
Amina.
Eka macho yako msalabani ukimngojea Bwana, na yote utakayo atakutimizia katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kristo wa neema yote imisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu, unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukaja furaha na tumaini, namshukuru sana Bwana kaniwezesha hukusa aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njia imbali kwa akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi wangu wa neema daima, wema wako unifunze zaidi kwako Bwana, ili nisitete kukuacha mkono, unitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Nataka kuomba na vijana, sababu target kubwa ya shetani sasa hivi ni vijana, maana anajua akiwaelekeza kwa mambo yasiyostahili kanisa la Bwana litayumba. Nataka kuomba na vijana. Kama we ni kijana, tembea uje hapa mbele tuweze kuomba, tufumukane vijana. Unless kama hatuna vijana kanisa hili, vijana na ambassadors, tembeni mje hapa mbele tuweze kuomba. Njooni tuweze kuomba, njooni tuweze kuomba. Maana ikifika ambassadors hapo, wakishatoka ndio tunapoteza watoto hapo. Njooni tuweze kuomba. Saa heri ya sala tunapoje kama tukija kwake Yesu rafiki, tukiwa na imani kwamba yu mlinzi, waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala ili ya heri, waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala ajapo Mwokozi, ili awasikie watoto wake, hutwambia tuweke miguuni pake mizigo yetu yote, tutapata raha. Saa sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Muumbaji wetu na Baba uishie milele, Twakujia masaa haya, e Mfalme, twalihimidi jina lako tukilitukuza. Bwana, twaliita hilo jina, ndilo jina la pekee linalostahili sifa na litastahili kuabudiwa. Watoto hawa wetu ambao ni wako e Mfalme, maana ni thawabu uliyotupatia, tuwakabidhi mikononi mwako, uweze kutembea na wao. Bwana, changamoto wanazopitia ujanani uweze kuwaepusha e Mfalme, wavuvie Roho wako, waweze ku overcome emotions zao, waweze kuwa na uwezo wa kumanage emotions zao na watembee sawa na neno lako. Wale bado wako masomoni, Jehova uwawezeshe, hata kama ni fee, Bwana wawezeshe ili waweze kusoma kufikia upeo wa juu wa maisha, ili kanisa lako liweze kuendelea. Na commit ambassadors mikononi mwako, maana hapo ndio kuna changamoto. Mungu ajalie watoto wetu, tembea na wao katika stage hiyo waliopo, wasisumbuliwa na adolescence, bali wawezeshe ku overcome na kesho wawe ni viongozi katika kanisa hili. Bwana uwajalie. Kama kuna yoyote ambaye ni mgonjwa hasikii vizuri, Bwana uwaponye katika jina la Yesu. Wale vijana wakubwa, Bwana uwajalie. Kama kuna yeyote ana azma ya kuoa mke mwema na mume mwema anatoka kwako, waelekeze wakaende mahali ambapo wakutane na watu wanaoliita jina lako. Asante Mfalme, asante Bwana kwa ajili ya kongamano lote ambalo limehudhuria leo. Wabariki watokapo, wabariki wanaorudi. Kama kuna yeyote mgonjwa katikati ya kongamano hili, Mungu wewe ni mponyaji, shusha nguvu zako na uwaponye katika jina la Yesu. Asante Mungu maana umetenda, na asante maana umejibu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante, Mungu awabariki.
Umesimama hivyo, simama tu hivyo. Simama tu hivyo uniangalie. Tafadhali, tafadhali. Simama tu uniangalie, simama hivyo. Niko na nataka kusema hivi kwamba Saturday tuko na ubatizo. Ubatizo itafanyika hapa. So nawaomba kwa unyenyekevu mwingi, kama hujabatizwa kwa uwanja huu. Ubatizo ni muhimu sana, nawaomba. Hebu nione kwa mkono kama hujabatizwa. Nipe tu mkono namna hii kama hujawahi ingia kwa maji, nipe mkono. Niko na ubatizo hapa kubwa. Niko na ubatizo. Kuja, hebu kuja tu. Kuja tu, nabatiza watu hapa Saturday, kuja tu. Kuja tu, kimbia, kimbia ndio twende lunch. Naomba uko na dakika 15 kukula, tafadhali tukutane hapa saa 8:20. Kuja tu, kimbia, kimbia kama hujabatizwa, njoo. Njoo, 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 njoo karibu na mimi hapa tafadhali. Mungu akubariki sana. Kimbia, kimbia kama hujabatizwa. Kimbia, kimbia haraka, kimbia haraka. Njoo tu, njoo tu, njoo tu, njoo tu tafadhali. Kimbia. Kimbia, Mungu akubariki sana. Ubatizo ni kubwa hata siku ya Sabato. Kimbia, kimbia, kimbia. Asante sana, salimia mimi. Mungu akubariki sana. Kimbia, kimbia tafadhali, kimbia tafadhali. Ubatizo ni kubwa siku ya Sabato. Asante mtumishi. Mungu akubariki sana. Kimbia, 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 kimbia. Niombe twende lunch tafadhali. Kimbia kama hujaingia ndani ya maji. Mungu anakupenda sana. Tuna ubatizo hapa siku ya Sabato. Kuna mtu amebaki? Asante mami, njoo, njoo tu, njoo tu. Njoo tu, tuna ubatizo hapa siku ya Sabato. Tafadhali kama hujabatizwa kuja haraka, kuja haraka, kuja haraka tuombe. Mungu awabariki sana. Tuombe. Mfalme Baba wetu, tunakushukuru Kristo, sema ni asante. Jina lako lipate sifa kwa ajili ya watumishi wako. Tutakapoingia ndani ya maji Yesu, tutasema ni asante. Utubariki Yesu, uwabariki, uwalinde. Najua baada ya haya shetani anaanza kazi yake. Mwana wa Mungu, endelea shikilia mikono yao, tembea nao kila wakati. Kubali twende lanyi na amani, bariki chakula. Tukutane saa 8:20 kwa ajili ya ibada ya makambi inapoendelea, na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Mungu awabariki sana. Kula haraka, simama tu hapa, simama tu hapa. Simama tu hapa, simama tu hapa.